Tunaishi na Wakristo ambao matukio yote yanayotokea ulimwenguni nao wamekuwa ni wahanga wa hayo matukio. Vitu vyote vinavyotokea watu ambao hawajamwamini huyu Yesu kama wokovu wao, na wao pia vinawatokea, kiasi kwamba hata watu ulimwenguni wamekaa kudharau wokovu. Ni kwa sababu gani? Hawa Wakristo wanaosema kwamba sisi tuna joto katikati ya baridi, nao wanatetemeka, nao wana hofu na mashaka, imewatanda kila pande, hakuna tofauti tena kati ya wao na watu wa ulimwenguni. Ni kwa sababu gani? Hofu inawashika watu wa ulimwenguni na wao inawashika. Sasa upande wetu tutajuaje kwamba wewe umepoa? Ni pale ambapo unakuwa na mashaka kama watu wa ulimwenguni walivyo na nini na mashaka, hakati unatambua kabisa ya kwamba sisi tulio ndani ya Kristo hatukupewa roho ya uoga, hatukupewa roho ya hofu, bali tulipewa roho ya ujasiri, tumaini, pendo na ufahamu ambao ni wa kiungu, ukitambua ya kwamba mazingira hayakucontrol wewe, ila wewe ndio una control nini mazingira. Kama Mungu alisema kwamba kwa kuwa upo ulimwenguni, nimekufanya wewe kuwa ni nuru ili ukaangaza huko ulimwenguni, nimekufanya wewe kuwa ni ladha ili ukalete ladha mahali penye uchungu katika maisha ya watu. Endapo kama uchungu unaopitia na wewe bado unaopitia na hauna uwezo wa kubadilisha ule uchungu kuwa utamu, kubadilisha lile giza kuwa nuru, kubadilisha lile baridi kwa sababu ya uwepo wako joto likachukua nafasi, basi upate kujua ya kwamba wewe ni umepoa na hauna tofauti na yeyote aliyopo hapo ulimwenguni ambaye hana Kristo.